Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Ndio mkubwa.
Unajua kuna mahali nafikanga mpaka hiyo heshima, mimi sasa niko kazi.
Mhm.
Hiyo heshima kwanza naiweka kando. Na deal na wewe kama jambazi.
Mhm.
Eh? Na usitake tufikishane hapo.
Ndio.
Kama unataka heshima na yangu na wewe idumu, wewe unafaa uniambie kenye nataka kujua, uniambie ukweli. Hmm? Juu kijana yako ni jambazi na usijaribu kumficha ficha.
Kijana wangu sio jambazi. Kijana wangu ni mtu anafanyanga kazi yake.
Mama, huyu kijana anauza madawa. Kitu ya kwanza.
Uongo. Uongo.
Mamu haujui kijana yako ni.
Wewe mama, kijana yako, hebu kwanza nisikize.
Kijana yangu sio jambazi, hausangi kitu.
Hebu kwanza songa pale ukae pale.
Hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia hapa.
Inapayuka payuka.
Hebu sikiza. Kijana yako anauza madawa.
Mhm.
Kijana wako anateka watu nyara. Then ukuje uniambie ati kijana yako si jambazi.
Hiyo ni uongo mnamuwekelea.
Kijana yako ni pastor. Ndio nataka kutuambia.
Kijana wangu hajawahi fanya kazi kama hiyo.
Kijana yako ni pastor ndio nataka kutuambia.
Kijana wangu anafanyanga kazi yake.
Kazi gani hiyo hata wewe hujui?
Sijawahi sikia mambo ya madawa, sijawahi sikia mambo ya
Na ni kazi sawa. Kijana yako kama anafanya kazi, anafanya kazi gani? Utuelezee hata sisi tujue.
kijana wangu ameweka makampuni zake.
Za kufanya kampuni za kutengeneza nini?
Ameajiri watu.
Za kuchinja watu?
Hapana.
Za kuuza madawa?
Anatengenezanga ndege.
Kijana yako mama, mimi unaniangalia hivi mama, unaona mimi ni mjinga.
Kijana wangu anatengenezanga ndege.
Wewe mama, tafadhali. Tafadhali tupeane heshima mama. Eh? Tuheshimiane bana. Tuheshimiane.
Mkubwa anakwambia kweli.
Nakwambia tuheshimiane mama.
Kijana wangu anafanyanga kazi na
Wewe mama tuheshimiane.
usinitise hivyo.
Mama tutaheshimiana.
Saa huyo kijana wangu ndio ananilisanga na kitu yote nakulanga kwa nyumba ni yeye ananipeanga. Na mimi sijawahi sikia uizi wake na hiyo mandao zake.
Mama acha nikwambie tutaheshimiana na wewe. Usiniangalie hivi ukaona mimi ni mjinga. Sijui Kenya nakwambia. Nimekwambia kijana yako anauza madawa. Eh? Na kijana yako ni muuaji.
Na ni kwa nini mnasikilia huyu kijana wangu wivu?
Kuja kuniambia hapa nini? Ni hiyo ni jambazi.
Mbona mnamsikilia wivu kwa nini? Kijana wangu anafanyanga kazi ya mkono yake na akili zake ndizo zinafanya kazi.
Hivi ya nini? Kazi ni kukidnap watu na kuuza madawa.
Mbona, hebu nikuulize, si wewe uko na mama yako?
Kazi ni kukidnap na kuuza madawa madam. Eh?
Si wewe uko na mama yako?
Mama yangu anajua kazi yenye mimi nafanya.
Na usaidiangi?
Anajua kazi yenye mimi nafanya.
Usaidiangi mama yako?
Namsaidia vizuri, lakini mimi sijakuja hapo uniulize maswali. Ni mimi nakuuliza maswali.
Na mimi simekwambia kijana wangu anatengenezanga ndege.
So acha kuniuliza kama najua mama yangu. Mimi si wewe. Wewe mama wewe.
Mi usiniuzie uoga sababu wewe ni polisi.
Wewe. Wewe. Wewe mama, wewe.
Usiniuzie uoga sababu wewe ni
Ati
Wewe.
polisi.
asikuuzie uoga juu yeye ni polisi.
Tuko Kenya na niko na kitambulisho.
So ni kumaanisha hii ujinga yote chorea ametoka kwa mamake.
Wacha nikwambie wewe. Wewe mama. Eh?
Ndukunyenderia guoya
Wewe unajua unijui wewe.
ati tondu wi borithi.
Acha nikwa. Hebu nyamaza na uongee kitu nasikia.
Ndirakwira ni
Unaniambia nini?
kijana yangu anafanyanga kazi. Si wewe unasaidianga mamako?
Nani kazi ya kuuza madawa ni kazi?
Si unasaidia mamako?
Eh?
Si unasaidianga mamako? Sasa kijana wangu ananisaidianga vile wewe unasaidia mama.
Hata kama unasaidia mzazi.
Mhm.
Eh? Ufai kusaidia mzazi ati uuze madawa ama uanze kukidnap watu ndio usaidie mzazi.
That's not good, man.
Unasikia?
Mimi nimekwambia
Yes. Si ati uuze madawa ama ukidnap watu ati ndio usaidie mzazi.
mimi sijawahi enda kwa huko anakaanga.
Wewe ni mzazi. So una support mtoto wako kufanya maovu ndio akusaidie.
Mhm.
So mama, nimekaa na wewe hapa na unajua kazi yenye mtoto wako anafanya, lakini unataka kukana.
Kijana wangu anatengenezanga ndege. Unaona hata ile ndege uliona ilipita hapa imeandikwa AK.
Huyo rasta huyo mchafu hivyo anakaa kutengeneza ndege mama.
Ni yeye alitengeneza. Anatengenezanga ndege hiyo kijana yangu.
Eh? Mama, kuna kitu unajua?
Kile kitu yote nakulanga ni kijana yangu.
Wacha nikwambie hivi mama.
Nyumba nakaanga ni kijana yangu. Sasa unataka nimchukie?
Unaona mimi nikiwa kwa kazi.
Nikimchukia nitafanya nini na ni yeye ananisaidia?
Hebu sikiza. Unaona mimi nikiwa kwa kazi. Either wewe hata kama ni mzazi, hiyo heshima inaisha.
Ehe. Ehe.
Jua kitu moja. Kunibeba ujinga.
Sijakubeba ujinga ofisa.
Eh?
Sijakubeba ujinga mkubwa.
Hata kama wewe ni mzee, mimi nitakufinya.
Mhm.
Na sikudanganyi.
Usinifinye.
Kukufinya nitakufinya mama.
Usinifinye.
Ile kukufinya nitakufinya.
Kubwa hata unafaa ufungwe.
Wewe wacha kuniruhusia mkono hivyo.
Mama, unajua mimi sijaipatana na mtu mzee ako na kiburi kama wewe.
Nakwambia hii mkono unaniruhusia, siku moja utajua. Nakwambia
Hiyo mkono wa
Unaona ile kiburi uko nayo?
hii mkono hii, unaona hii mkono unaniruhusia ruhusia, siku moja utajua.
Wewe. Wacha kunipea vitisho mama.
Ni nini mnaniletea nini ama ni musene?
Kazi mimi nimefanya. Sasa hiyo ni vitisho gani unanipea?
Unajua huku ni watu wengi wananipendi, ama ni kile kimama kinaitwa Mama Mso.
Sasa unatishia nani? Mama, ukiniangalia hivi mimi ni mtu wa kutishiwa.
Kile kimama kinaitwa Mama Mso ndio kilimletea msene, sababu ananisikilianga wivu.
Sasa wewe ni wivu gani unasikiliwa?
Wanaonanga nikiletewa vitu na rori, ni kijana wangu, bajeti.
Sasa unaletewa vitu pesa mbaya mama, ni ya nini unafurahia?
Asubuhi ndio hao kwangu anakuja kuniomba kasukari, chumvi, nini. Sasa wananisikilia wivu, hata najua ulikutana nao ndio wamekupea msene.
Sasa wewe mama nikuulize.
Na wacha nikwambie, hiyo kunitisa unanitisia, siku moja utajua.
Niwacha ukiniangalia hivi mimi nakaa kutishwa na mama mzee kama wewe.
Na mimi sitisangwi, mimi ni mama mzee.
Mimi nitishwa na mama mzee kama wewe?
Mimi ni mama mzee lakini sitisangwi. Na siogopangi rumande mimi.
Sifinyangi watu wazee, lakini wewe nitakufinya.
Mimi siogopangi rumande.
upangi romande.
Hata kama sifinyai watu wazee, wewe hiyo kichwa ngumu hiyo uko nayo kama ya mtoto wako.
Ilijengewa watu, ilijengewa watu. Ilijengewa watu, ijajengewa nyang'au hiyo rumande.
Sasa unacheke nani unacheke? Mimi ukiniangalia hivi unakaa kuchekeshwa.
Ni nakwambia mimi hiyo msene umepewa utapewa sana. Na budget itasidi kuletangwa kwangu na lori.
Budget.
Na kijana wangu Mwaura.
Shopping ama budget.
Atanileteanga na lori, hata niko karibu kununuliwa samba ya kulisa nini ng'ombe huko kwangu. Na bado watasikia wivu.
Mama si yuko hapa unielezee maneno yenye utafanyiwa.
Nitakuletea hiyo.
Juu sioni kama utafanyiwa.
Sababu najua ni wivu, hata kuletwa hapa ni wivu.
Mimi si yuko hapa unielezee maneno yenye utafanyiwa. Swali langu ni rahisi mama.
Uliza.
Na usikize, swali langu ni rahisi. Huyu mtoto wako unajua kazi yenye anafanya. Eh? Na unajua kazi yenye anafanya si kazi mzuri.
Mtoto wangu anafanya kazi nzuri ya kutengeneza ndege. Hiyo kazi ya rari mnaniambia mimi sijui.
Na huwezi jua.
Na siwezi jua.
Mama uko na kiburi sana. Na nafikiria hii kiburi hata mtoto wako ametoa hiyo kiburi kutoka kwako.
Mtoto wangu nimemlelea kanisa.
Na hiyo kiburi hata kama wewe ni mzazi, hawa watoto wako ile njia unawalea nayo
Ni njia ambayo haifai.
ni njia ambayo haifai.
Mtoto wangu nimemlelea kanisa.
Ni
Wewe mama, ile njia unalea nao watoto wako si njia poa.
mshahara wa dhambi ni mauti.
Hawa watoto wangu ni kwa nini mnaniombea mabaya?
Na wewe ndiye mzazi wa kwanza kuona anasupport mtoto akifanya maovu.
Mnaniombea mabaya.
Lakini Mr. Officer,
Wewe.
Kwa nini mnaniombea mabaya?
wacha tuongee ukweli. Ni kinaga ya kwamba huyu madamu inaweza kuwa ni kweli hajui kijana yake anafanya mambo baya.
Wacha nikwambie,
Kubwa nikuulize, unaweza nipea hata kama ni 2 minutes, nimuonyeshe ile mambo amenifanyia hapa kwa hizi video, nimuonyeshe mpaka huyu kijana akinitishia. Mama, sawa.
lakini kitu moja,
Yes.
hata kama mzazi ajui mtoto wake ile tabia anafanya, ni ngumu sana. Wewe ni mzazi senior, mtu akuja kuambie ule msichana wako kuna kitu anafanya mbaya, utamsikiza ama utaanza kukana?
Yes. Yes. Nitamsikiza na niulize maswali.
Huyu mama angetuuliza kama anajua ukweli mtoto wake afanyi maovu, atuelezee. Hata mimi naweza taka kujua ni uovu gani, but anakana.
Okay, wacha tumuelewe.
Lakini kama ajui, muonyeshe.
Mama, naitwa Senior Dave.
Ndio.
Pole sana kwa sababu naweza kuwa hatujakupea ile time ya kukuelezea ubaya ambayo kijana yako amefanya. Ni kweli officer, wacha tuende saidi yake kidogo. Inaweza ikawa yeye anadhani kijana yake ni fundi wa ndege vile anaambiwa na kijana yake, lakini sitaki nikueleze. Naweza omba tu officer, unipe chance brother yake akuje amueleze, kwa sababu mimi nikimueleza atasema na nafanya nini, naharibia kijana yake. Unaonaje mkubwa?
Mnamchukia sana.
Should we call brother?
Mama, sisi tuko hapa kazi, na kijana wako kama angekuwa anafanya maovu, hata si mimi hakuna mahali ungai niona kwa life yako.
Sasa mnataka nikufe na njaa. Sasa mkichukia kijana wangu.
Nimekuambia sasa mama, kazi ni mingi sana watu wanaweza fanya, lakini hata kama we ni mzazi unakubali aje pesa ya uhalifu?
Very bad.
Na una defend.
Unakubali aje pesa ya madawa?
Okay, wacha nimueleze basi kidogo.
Hata kama ni kusaidiwa.
Mama, huu kijana yako ni kijana, ni mraguzi wa dawa za kulevya. Anachukua watu wangu, anaenda anawatumia vibaya, anawaduka madawa, wanajisahau, ndio aweze kuwatumia kufanya vitendo zake za ulaghai. Then kutoka hapo alichukua my dad akamfanya kigeugeu. My dad sahi anasema anataka kichwa yangu.
Huyo mtoto wangu.
Mtoto wako vyenye unaona alikidnap msichana wa wenyewe. Msichana wenyewe akalipiwa, akafanyiwa madhara. Mama, unajua maana ya kulipiwa?
Na si msichana mmoja.
Na sio msichana mmoja. Huyo kijana yako anachukua watoto wa wanyonge, watoto wa maskini, anaenda anawatoa kidney, anauza kidney zao na ulimi zao. Mama, mambo iko namna hiyo, sawa? Na kama huamini, brother yako ako hapa, atakuja atakueleza zaidi. So ukiona ofisa akikwambia hivyo,
Mm. Mhm.
ukiona ofisa akikwambia hivyo, ako hapa na anakupea last warning, na utakuja kuregret kama hutacooperate. Usitetee mtoto ambaye hana nidhamu ukuje kulia baadaye. Tena nitakwambia kuna msimo moja inasemanga ya Kikuyu, mwana mugi aturagia ithe na gikeno, e mwana kirimo turagia nyina na kie.
Na kiriro no wakwa ti kirimu.
Ya, sikatai. Hiyo inamaanisha mkubwa, mtoto mwelevu hufanya babake anaishi kufurahia.
Wangu ni mwerevu. Wangu ni mwerevu sababu ameniweka maisha nzuri.
Mimi najaribu kukueleza mama, inaweza kuwa kuna kitu alikuweka ya kuona yeye ni mtu mzuri sana, na hiyo ndio pia nyinyi wazazi mnakosea sana. Ukiona kijana anaenda pale Nairobi anapata pesa na drive Mercedes, unaanza kuchukia wale watoto wengine wenye maybe hawana kitu. So everything ifanyikie ule, hata kama usikie ni mwizi, bado utapigana kusema ni mzuri,
Yaani wewe ni mzazi ule, as long mtoto anakuletea pesa ni mzuri.
ni mzuri.
Utaki kujua hizo pesa huyo mtoto wako anatoa wapi?
Mama, umesikia maneno?
Eh? Eh?
Nimesikia lakini mtoto wangu.
Yaani wewe ni huyo mzazi. As long mtoto yeye anakuletea pesa.
Maji
Hata kama ni watu wanaua, hata kama ni watu hata kama ni nini anafanya.
anakatakata watu bado,
Wewe hutaki kujua as long mtoto anakuletea pesa.
na hiyo ndio inafanya watoto wengi wanapata hiyo nguvu mingi. Ndio maana unapata mtu kama huyo mkubwa anaweza kuja na address the nation bila kuogopa nani wanaenda kuona. Mbona unataka uletee mtoto wako akiwa kichungi? Mami, mami, usisimame na makosa. This is the time uambie ofisa. Ofisa hawezi kuwa hapa akiwa na nia baya kwa huyo mtoto. Remember, unaweza mfanya hata asamehee huyo mtoto ili siku atapatikana, lakini unaweza fanya hata akiona huyo mtoto aende ampige risasi na hiyo story ishe hivyo. Do you know that? Cooperate ma'am, tuambie mashimo zote unajua za ule chorea. Tuambie anaishi wapi, tuambie kwako anaku. Hivyo ndo tunataka kujua mami. Na ukifanya hivyo, hii vita yote tuna create hapa itaisha na tutaweza kuendelea kumove on na mambo mengine. La si hivyo mami, you'll come to shed tears.
Sasa mama, unataka kuniambia hujui mtoto wako kazi yenye anafanyanga? Hujui afanye hizo biashara chafu? Eh?
Sijui.
Ma umekaa hapo na hujui na unasema hujui. Je, unaweza taka kujua? Kama hujui, swali ni je, waweza taka kujua?
Sijui na naweza taka nijue, lakini mimi kwangu kusema kwangu sijui. Lakini naweza taka nijue.
So waweza taka kujua.
Eh.
Huyo brother yake.
Shani the brother yake.
Huyo ni mtoto wako, akuje hata yeye akuelezee.
Nani anakunywa hapa?
Mkubwa ni huyu hajajipanguza mkubwa, si mimi.
Utapaguza hapo baadaye. Naitwa pale na ofisa.
Keti hapo.
Niambie mkubwa.
Huyu ndiye mamako real.
Huyu ni mama yangu.
Njoroge. Uliniambia utacooperate.
Mkweli mkubwa.
Na juu umekubali kucooperate. Na unajua ile biashara brother yako anafanya.
Kweli mkubwa.
Ushaikaa mamako, ushaikaa naye chini ukamuelezea?
Sijai mkubwa.
Hujaikaa naye chini ukamuelezea?
Hapana mkubwa.
Hujaimwambia biashara zenye mnafanyanga?
Hapana mkubwa. Sijai mwambia.
Mamako unataka kuniambia ajui biashara zenye mnafanyanga?
Mamangu hajui.
Hajai muelezea?
Hapana mkubwa.
Sasa nataka umuelezee.
A to Z.
Umuelezee kila kitu. Ajue ile biashara watoto wake wanafanya. Hizo pesa anajigamba nazo wanaleta yangu, ajue mahali zinatokanga.
Oh, sijui nianzie wapi mkubwa.
Si ndio hujui uanzie wapi? Wewe ulianza aje? Uliingia kwa ugaidi aje? Uliuliza huko uanzie wapi ndio uingie?
Hapana, hapana mkubwa, hapana mkubwa.
Eh? Venye ulienda ukaingia kwa hiyo ugaidi. Hivyo usiniulize ati uanze aje. Muelezee.
Mimi kai. Mathe, ninajua tumekukosea sana lakini haukuwafaa kuingizwa kwa maneno kama hii. Kwa sababu mathe kai mkubwa mani ni aibu mkubwa.
Uongee na sauti. Nakwambia uongee na sauti.
Sawa mkubwa. Mathe, mi nakuomba tu msamaha tu kukuingiza kwa maneno kaa hii mani mathe, kwa sababu wewe najua hujahusika na hii maneno mathe. Lakini usikii, sijui ni shetani mgani alituingilia mathe. Kwa sababu mani mimi na bro tunafanya kazi ya kuuza dawa.
Ate
Yeah. Bangi na dawa mathe.
mkiwa na Mwaura
Yeah.
Ngai, Mwaura
Mora mathe. Na ni yeye anashughulika kama mambo yote, ananiletea mzigo.
Ngai anakuletea nini?
Ananiletea bangi, dawa, ni yeye anashughulika huko ananiletea, mimi na distribute huku. Lakini nakuomba msamaha mathe, naomba tu unisamehe kukuingiza kwa maneno kaa hii mathe.
He Ngai, ati mnauza nini?
Dawa mathe. Na bangi.
Kazi nyingine gani mnafanyanga?
Sijui niongee nini mimi.
Nini ingine mnafanyanga?
Na tunatekaga watu pia nyara. Lakini saa hiyo pande mi sijui, mi ni kazi napeagwa, nateka watu nampelekea, saa yeye na yeye anawapeleka huko kwa msitu, anarudi sijui anawapeleka wapi mathe.
Ati kwa msitu
Endelea.
eh? Kwani ati kuuza bangi?
Kuuza bangi mathe.
Mnauzanga bangi na watu mnapeleka wapi hao mnateka?
Watu mi hadi mi sijui kwa wanapelekagwa. Kwa sababu mi bro ni yeye anawaitishaga, mi nampelekea tu.
Na wewe hujawahi muuliza hao watu unaniitisa unawapeleka wapi?
Mi najua wanaendaga kuuzwa mathe.
He?
Lakini sijui kwa wanaendaga kuuzwa.
Ngai, ati hiyo ndio kazi mnafanya?
Ukweli mathe. Si unaona hadi vile maisha ilikuwa imeenda.
Hata umefanya ni hata ni siku na press.
Hapana mathe, sukari isipande tafadhali mathe.
He? Imepanda sasa.
Mathe, sukari isipande.
Sasa mama, I hope umesikia.
Imepanda kabisa.
Sasa mama
Unaweza ukaendelea.
Kwanza saa hii.
sukari unasema inapanda, lakini pesa ikiletwa inashuka.
We.
Sukari inapanda ukiambiwa ukweli, lakini pesa ikikuja
Mi nimestuka, sijuangi mambo kama hiyo mkubwa. Mambo kama hiyo sijawahi jua mkubwa. Hata si umesikia nimeelezewa saa hii sijuangi.
Wewe si nikikwambia nikikuelezea hapa umesema ni mushene.
Sijuangi.
Wewe umeona hapa nikikwambia nikupayuka na payuka.
Mama, utaambia nini kijana yako kwenye yako?
Hebu pigeni simu niongee na yeye.
Nataka kuongea na yeye.
Nimwambie niko nini? Niko rumande. Nisikwa tukiwa na Njoroge.
Si nimesikia umesema uogopangi wewe mambo ya romande.
Sikuwa najua mambo kama hii mimi.
Yaani mama umekaa na hao watoto wako. Pesa tu ni kumwagiwa.
Usikia kwanza kitu yenye naongea hapa mkubwa. Ati apigie mtoto yake amwambie ako romande. Nataka kumwambia uko romande.
Sasa utamwambia uko romande umeshikiwa nini?
Ajue niko rumande.
Na umwambie hivyo umeshikiwa nini?
Akisikia niko jela atakuja. Atakuja kunitoa.
Mkubwa, we need more interrogation kutoka kwa huyu. Wacha aongee ile kitu anajua. Huyu anaonekana ni mtu ambaye anatuchezea akili.
Unajua hata nimemwangalia hivi. Hata kuambiwa hiyo nini yote hakuna mahali ameshtuka.
Wewe umeona kama amestuka, si anacheka.
Sia nini?
Hakuna mahali na ndio maana nimekwambia huyu mama anajua kila kitu.
Everything.
Mi sijui kitu. Tumesikia Njoroge ndiye anaongea.
Juu hakuna mzazi anaweza sikia mtoto wake ati mtoto wako anateka watu nyara, mtoto wako ati yani, ai hapana.
Anasema
Naye mimi
Huwezi kuwa wewe ni mama mzazi usikie mtoto wako anafanya maovu na you are sitting pale very comfortably, ati
ona huyu anaweza kuwa anaongea uongo. Mwaura akiwa hapa ndio ninaamini.
Hapana mathe.
Juu huyu si mtoto wako.
Huyu ni mtoto wangu lakini simuamini.
Ni mathe ndũngĩnjĩtĩkia.
Ndiragwitikia na waregire kunjira ũhoro ũcio tene nĩkĩ? Ulikataa kuniambia kitambo kwa nini?
Wewe muongee kitu nenye nasikia.
Sawa mkubwa, namuuliza hizi niamini.
Kwa nini hiyo kitu yote mnafanyanga na sijawahi jua? Na hujawahi niambia na tunakuanga na wewe nyumbani.
Sasa amekwambia. Hata angekwambia ungeamini. Sasa hii amekwambia na unasema uamini. Wewe mama ukimwagiwa tu pesa.
He? Hata nimestuka sana mi hiyo mambo hata sijawahi jua.
Kijana yangu ako na makampuni, kijana yangu anafanya kazi mzuri. Hata huwezi taka kujua anafanya kazi gani. Yeah. Lakini niko sure wewe mama unajua.
Kuna kitu mi najuanga mimi.
Na unajua maneno mingi sana wewe. Hata unaweza pata wewe ndiye mwenye hii biashara wewe. Wewe mama.
Gani?
Unaweza pata hii biashara yote ni yako.
Mi nimeokoka.
Wewe.
Mi nimeokoka.
Wewe mama, mimi kukufinya nitakufinya. Kukufinya nayo si tafadhali, kukufinya nitakufinya.
Unifinyie nini?
Wewe.
Unifinye kwa nini?
Juu wewe unajua mengi.
Sasa mimi umenipata na hizo ndawa, hiyo vitu unaongea unasema umenisika nazo.
Nakwambia mengi wewe. Wewe unajua mengi, wewe unajua mengi.
Mi hakuna kitu najua mimi.
Mama, usidhanie hii kazi ati mimi wewe ndio wa kwanza kuchunguza ama wewe ndio wa kwanza kufanya hii kazi. Hii kazi nimefanya miaka mingi sana.
Mimi hata ukinishika utanishika bure tu sababu mi hakuna kitu.
Na nimedeal na majangili wengi sana. Wacha sasa wewe unajifanya kichwa ngumu. Na wewe yenye unajua ni mengi. Yale unajua ni mengi.
Mi niko na miaka mingi nimejua mengi.
Lakini ukiangalia miaka yako, wewe unaona sisi ni watoto sana. Hatujui kenye tunasema.
Mimi niko na miaka mingi najua mengi. Lakini siibangi, siuzangi dawa ya kulevya. Kama ni huyo kijana anauza vitu, mtamuita hapa aongee kazi yenye anafanyanga, mundili na yeye.
Tunamuita akiwa wapi? Mtu amejificha. Tunamuita akiwa wapi? Kama tungekuwa tunampata, tungekuwa hata na haja na wewe.
Atakaposikia niko jela, atakuja kunitoa pale, atakuja kunitolea, ndio mtamshika.
Kuna jela unapelekwa wewe. Unapelekwa 4x6.
Nani akupeleka jela? Unaona kama utatoka. Sasa unacheka na nani?
Sitatoka.
Mimi nionyeshe meno.
Takuja kukuona ukiwa sanduku.
Ngai. Ate? Nikufe niache watoto wangu?
Si ndio?
Ateke. Njoroge nikufe nikuache?
Aya asa mathe, hapana mathe.
He, Ngai mwathani.
Hapana.
Nikufe niache Njoroge, niache Wambui, niache Mwaura. Mungu wangu.
Mama, tuelezee. Si hatuna sisi ukitueleze kama we unajua uko kwa hii biashara.
Na kama unajua mtoto wako afanyangi hivyo, unatuficha nini?
Mi walaye sijui biashara yenye alikuwa anafanya. Mi wakati alikuwa anakuja nyumbani, alikuwa ananiambia anatengenezanga ndege.
Na ukiangalia huyo kijana yako, mtu ako na marasta kwa kichwa. Mtu anakaa tu hivi ni kama mtu ametoka msituni. Ni ndege gani anatengeneza? Kwani wewe hujui watu wenye wanatengeneza ndege wanakaa namna gani?
Sasa hata wakati alikuja nilimwambia anyoe hiyo nywele, akaniambia
Wewe watu wenye mtu anatengeneza ndege anakaa kukaa mtu kama huyo, kama chokora.
ai, usitukane mtoto wangu sana sana.
Hata ni pesa gani hizo anakuwa nazo zimsaidii? Mtu anakaa kama chokora. Na unajigamba hapa mtoto wangu anatengeneza ndege.
Na akija nyumbani sinaonanga akija akiwa smart.
Kama ni ndege gani anatengeneza? Toy. Unajua anaweza kuwa anatengeneza hizi toy za watoto.
Hapana. Mi ananiambianga anatengenezanga ndege. Sijawahi enda kwenye anakaanga. Yeye ndiye anakuja nyumbani.
Na uliona watu wako wanakaa chokora wakitengeneza ndege?
Sasa akiniambia hivyo kulingana na vile ananisaidianga nakubali. Sababu unaona ameni
Wewe ukiona pesa tu wewe hutaki kujua. Haja tu amekuletea pesa. Ha? Haja tu umeona pesa. Hutaki kujua mtoto wako anafanya kazi gani. Wewe umeona tu pesa.
mkubwa, damu yangu inapanda sasa.